Heshima yako madam, na hongera pia kwa kazi ambayo unaifanya.
Asante. Asante.
Miaka 15 kwenda 16 sio swala dogo pia. Yeah, hapo katikati mishale ni mingi, unaweza ukavunjika moyo ukaacha pia muda mwingine ukasema ngoja niishie hapa. Ulishawahi kukata tamaa, kuna mtu akakupush uendelee?
Kwanza nafikiri hakuna kisu kinachoweza kukata tamaa yangu.
True.
Pili, nafikiri moyo wangu umejengwa na chuma, hauwezi kuvunjika. Ya, una swali lingine?
Kwa hiyo maana yake ni kwamba uko proper, so chochote kinachotokea wewe uko tayari kwa ajili ya hiko kitu. Ulikuwa unahitaji kudeliver message gani? Kwa sababu Master G amesema kwenye swala la dress code ni kuachie wewe. Yeah.
Message kubwa tukiongelea 16 seasons. Watu ambao wamefanya production wanajua. We can't, tumekulia humu kwenye hii show. Sitaki muhesabu, lakini 2006 mpaka sasa hivi wakati 2006 hatukuwa wazee, tulikuwa tujana fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekifanya kwa muda, alafu kina kama ulivyosema mishale mingi sana. Mingi sana sana sana. So hii revolution ni kwamba kuna kitu ambacho tumekipitia, vitu ambavyo tunavipitia ambavyo you only have to have that power, that strength to do a 16th season.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hii ni kuna, yani kama ulivyosema,
Yeah.
strength, perseverance,
Okay. Okay.
tolerance, passion,
Okay. Yeah.
vision.
Vyote hivyo uko navyo tayari ndani yako. Ndio maana makofi yanapigwa, sio mchezo.
So kuna vitu ambavyo inaweza kukutokea ukahisi kwamba katika hii journey yetu unaona kwamba it's the end of it.
Yeah. Okay.
For some reason kuna jinsi napenda challenges, sizitaki zije, lakini zikija zinanifanya nifanye zaidi. You understand? So the higher the challenges, the better we do.
Yeah.
Every time that a season becomes better, kuna kitu tumekishinda, kuna ma challenges tumeyashinda. Kuna BSS is not something small to do. It's a very big show in one way or another. Ni rahisi mtu kuona kwenye TV dakika moja, 40, 60, kitu hicho hapo, na kutoa lawama na hivi na vile, lakini ukienda behind the scene ukaangalia hiyo show inavyotengenezwa, changamoto zilizopo na nini, utasema yes, tunatakiwa tupewe kama award 10 hapa ndani ya hii Tanzania.
Big time. Yeah. So mchezo. Unakuwa mtu aina gani ukijua ratiba yako ya kesho ni ya kwenda kufanya hiki ambacho unakifanya leo?
Sorry?
Unakuwa mtu wa aina gani ukijua ratiba yako ya kesho ni kwenda kuzindua Bongo Star Search? Siku yake kabla unakuwa kwenye situation gani?
Vile niona naingia, usiniona situation na bounce.
Yeah.
Nakuwa mtu wa furaha, najisikia vizuri, so proud of myself, so proud of my team, my people, watu naofanya nao kazi, wakongo wenzangu, majaji wenzangu.
Yeah.
Inside me, the good thing is I am my own competition.
Aye, thank you.